Tunaishi siku ngumu, mwaminifu omba sana. Ulimwengu umechafuka, kwa dalili twayaona. Tunaishi siku ngumu, mwaminifu omba sana. Ulimwengu umechafuka, kwa dalili twayaona. Bwana Yesu tuongoze, tulinde imani yetu. Parapanda litapolia, tuchukue twende nawe. Bwana Yesu tuongoze, tulinde imani yetu. Parapanda litapolia, tuchukue twende nawe. Vita, njaa nayo magonjwa vinatisha dunia hofu. Bwana Yesu ni mwaminifu, kwa yote atatushindia. Vita, njaa nayo magonjwa vinatisha dunia hofu. Bwana Yesu ni mwaminifu, kwa yote atatushindia. Bwana Yesu tuongoze, tulinde imani yetu. Parapanda litapolia, tuchukue twende nawe. Bwana Yesu tuongoze, tulinde imani yetu. Parapanda litapolia,
Litapolia,
tuchukue twende nawe.
ndena. Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Tutaweza kufungula Biblia, tufungue ibada yetu na neno fupi. Ni katika waraka wa kwanza wa Petro kwa ile sura yake wa pili na mstari wa 11.
Petro.
Petro wa kwanza ile sura yake ya pili na mstari wa 11.
11.
Ndiyo, uwe karibu aliyepata.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amena. Amen.
Hiyo 11 tu.
Mhm.
Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Mm.
Amina.
Amena.
Amen, amen, amen.
Katika hiyo sura aseme Petro aliandikia ni Wakristo. Akawaambia maneno mawili. Akawaambia aseme wapenzi, aseme tuishi, aseme muishi, muishi sawa wapitaji,
Kabisa.
tena aseme sawa vile wakimbizi. Katika Injili Kiswahili anasema aseme muishi sawa vile wageni, tena aseme sawa vile wakimbizi. Tunajua ya kwamba mgeni ni mtu mwenye anafika katika familia, anajua kama mimi niko mgeni hapa.
Tatoka.
Saa kama niko mgeni msiku mbili au musaa kadhaa nitarudia kunyumba. Huyo ni mgeni. Na mkimbizi, wapendwa, aseme wana wa Israeli waliishi uhamishoni Misri, lakini waliishi wanajua ya kwamba siku moja Tutarudia kunyumba. Hata na sisi hapa, kama government ya Australia inasema ati wandugu, tumeshawasaidia wakati nchi yenu ilikuwa muvita, sasa amani inakuwa, tutaweza kuwarudisha kwenu juu kunakuwa amani.